Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna ibilisa, hakika ya sheitani, yadau arshahu ala almai, anaweka arshi yake, yani kiti chake cha ufalme juu ya maji. Naomba tusikilize makini hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sheitani huyu huwa anaweka kiti chake cha ufalme juu ya maji. Thumma yab'athu sarayahu, kisha huwa analituma jeshi lake linatawanyika kwenye kona za ulimwengu, kona za dunia. Fa adnahum minhu manzilatan, yule ambaye atakuwa karibu zaidi na sheitani huyu katika upande wa daraja, a'dhamuhum fitnatan, ni yule sheitani ambaye atakuwa huko duniani alikokwenda amekwenda kufanya fitna ambayo ni kubwa zaidi, imeleta madhara na maafa makubwa katika ulimwengu. Yajiu ahaduhum fayaqul, baada ya kupewa kazi hiyo mashaitani hao, sasa atakuja mmoja wao na kumwambia yule kiongozi wao, faaltu kadha wa kadha, nimekwenda duniani kama ulivyonituma, nimefanya kitu fulani na kitu fulani. Fayaqul, atamwambia yule kiongozi, ma sana'ta shay'an, hujafanya chochote wewe, umekwenda kufanya kazi lakini hiyo kazi kwangu mimi siioni chochote. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma yajiu ahaduhum fayaqul, kisha atakuja mwingine katika wale ataanza kusema, ma taraktuhu hatta faraktu bainahu wa baina imraatihi, sikumuacha mwanamume fulani mpaka nimemuacha hali ya kuwa ameachana na mke wake. Unaona balaa sasa hiyo? Sikumuacha mtu fulani mpaka nimehakikisha nilipowaacha wamepeana talaka watu hao. Qala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayudnihi minhu, huyo ndio atamuweka karibu na yeye. Wayaqul, na atasema huyo sheitan, naam, ndiyo, anta, wewe umefanya kazi yako vyema. Unaona kazi ya sheitani, shekh. Huyo ndo sheitani. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya sheitani kwa mwanadamu ni adui mkubwa sana shekh. Kumbe katika talaka nyingi ambazo zinatoka chini ya ulimwengu huu ni kupitia fitna na balaa za nani? Za sheitani shekh. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2813. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1526. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Fil hadith, katika hadithi ya Mtume, anna talaqa, hakika ya ile talaka, ta'atun lishaitani, ni kumtii sheitani. We mwanamume unapoitoa ile talaka ndani ya nyumba yako, tambua tayari wewe umekuwa chini ya amri ya sheitani. Kwa sababu gani? Umekwenda kuitekeleza kazi ambayo anayoitekeleza nani? Sheitani. Na leo talaka tunazitoa kama peremende ndani ya nyumba. Kosa dogo tu shekh, umerudi nyumbani umefunga mwenyewe, nyumbani kumeandaliwa chakula kizuri, hamu na ghamu ukawa upo nayo leo, alhamdulillah, naenda kula chakula changu safi. Ukifika mwanamke ameteleza, kwa sababu na yeye amefunga, akatia chumvi kibao shekh, waanza kupiga tonge ya kwanza, bismillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaanza kumkoromea mwanamke wako, umefanya upumbavu gani? Ujinga gani? Mtu leo ameshinda tangu alfajiri na swala, leo nakuja kumlisha kitu gani? Wallahi nimekuacha wewe, sio mke wangu. Sasa kuna kosa la kutoa talaka hapo kweli jamaa? Sio mwanadamu yeye, ameteleza shekh, ameteleza. Kwa hiyo unapoitoa talaka huwa unamuunga mkono nani? Sheitani. Nenda kwenye kitabu Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan Libni al-Qayyim, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 280. Thaniyan, tunakwenda kwenye mwongozo wa pili wa dalili hii, lianna fihi, kwa sababu ndani ya ile talaka, qat'an nikahi, Ni kwenda kuikata na kuivunja ile ndoa. Alladhi, ndoa ambayo kwamba taallakat bihi almasalihu ad-diniya, ambayo imefungamana ndani yake na maslahi ya kidini, wa duniyawiyatu, na maslahi ya kidunia. Ile ndoa ambayo tunayowaoa hawa wanawake, ndoa hii ina maslahi ya kidini kwanza, pili ina maslahi ya kidunia. Wewe unakuwa tofauti na yule ambaye hajaoa. Hata leo ukimwangalia mtu ambaye aliyakuwa kabla hapo hajaoa, muangalie tabia zake, na baada ya kuoa tabia zake huwa zinakuwaje? Marafiki baadhi huwa anafanya nini? Anawapunguza kidogo. Kuna marafiki ambao walikuwa nikiwa nao wakati sijaoa sawa, lakini sasa nishaoa, hawa hawafai kuwa karibu na mimi. Ukimchunguza mara nyingi marafiki zake ni watu ambao wapo kwenye ndoa, watu ambao wanajiheshimu heshimu, yani inambadilisha ile ndoa. Na pia umepata mshauri ndani ya nyumba. Huwezi kufanya jambo bila kukaa na nani? Na mke wako, Sheikh. Mfano, umepata fedha, wataka kununua kiwanja, utakwenda ununue kiwanja tu moja kwa moja? Haiwezekani. Utakuja kwa mke wako, mke wangu, mashallah, Mwenyezi Mungu ametumulika tochi bwana. Ehe, na vijifedha kidogo, alhamdulillah, nimefanikiwa na Allah. Sasa alikuwa una fikra gani? Wallahi fikra naona tununue ardhi, wasemaje mke wangu? Alo, mwanielewa? Lakini mpaka upate mwanamke mwenye nini? Akili. Kuna wanawake ambao akili na ufahamu hawana, Sheikh. Wewe wamwambia mambo ya kuwasaidia katika ulimwengu huu, ye moja kwa moja ana mawazo yake tofauti, Sheikh. Anaanza kukupigia mahesabu ambayo ni aina yake tofauti. Sasa ukiangalia masala haya yana maslahi ya kidini na kidunia. Kidunia pia, hebu angalia Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yeyote ambaye atatoka akaenda kutembea huko nje akaona wasichana ambao watamchanganya Sheikh, wakamfanya achanganyikiwe, Mtume anasema nini? Afanye haraka kurudi kwa mke wake. Alichokuwa nacho yule ndicho alichokuwa nani nacho mke wake Sheikh. Umeona katalogi limepita limebeba mzigo sio wa kawaida Sheikh. Kuna malori Sheikh, ama sivyo wapita namna hiyo wakutana na bonge moja la fuso Sheikh, 50 50 100. Tuelewana vizuri Sheikh? Ukachanganyikiwa, subhanallah, subhanal malik alquddus, adhkari zinaisha Sheikh. Fanya haraka kurudi kwa nani? Kwa mke wako. Alichokuwa nacho yule ndicho alichokuwa nacho nani? Nyama ni ile ile, tofauti si mapishi tu. Ni kweli si kweli Sheikh? Tuelewane bana, hakuna kuficha, hii ni dini ya jamaa. Nenda kwenye kitabu Hashiatu bin Abidin, kitabu nambari 3 ukurasa 228. Thalithan, tukija kwenye mwongozo wa tatu kwenye hii dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima yataratabu alaihi min tashattuti al-usra, lile jambo la talaka, unapoitoa talaka inakuwa ni chanzo na sababu kuisambaratisha familia. Hebu angalia, wakati ule umemwacha mke wako, watoto wenyewe bado wadogo, alafu mke kaondoka na watoto, wewe baba uko kivyako, hauoni kwamba mnaisambaratisha ile familia? Watoto wakiwa kule saa zote baba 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 baba, na we mama unaona kwako kero, baba wakazi gani mshenzi yule alivyonitenda mimi. Mama anatengeneza kitu ambacho ni kichafu kwa ajili ya kuwatia roho mbaya wale watoto wamchukie nani? Wamchukie baba yao. We angalia tu, mara nyingi mwanamume ambaye ameachana na mke ambaye amezaa naye watoto, wale watoto hutengenezewa mazingira ya kumchukia nani? Baba yao. Wale watoto watakuja kujitambua wakati ule wana nini? Wana akili zao sasa, wanaanza kuangalia kati ya huyu baba na mama, nani alikuwa ni mkosa katika hawa wawili. Kisha utawaona wale watoto taratibu wakishagundua ya kwamba mama ndo alikuwa ni mbaya, wale watoto wanaanza kujirudisha kwa nani? Kwa baba yao, Sheikh. Sasa hili jambo ukiliangalia la talaka ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kusambaratisha familia. Wa dayai almar'ati wal aulad, na kumpoteza yule mke wako pamoja na watoto wako pia unawapoteza Sheikh. Na wengine watoto hufikia mahala wakaibeba ile chuki vizuri sana kiasi cha kwamba baba akakosa hata msaada. Haya mimi nishashuhudia Sheikh. Wakati mmoja nakutana na mzee mmoja smart sana Sheikh.
Wallahi ukimwangalia amevaa vizuri, lakini tatizo analala msikitini. Wakati nasoma nikiwa boarding hapo Sheikh, anaminyana na wanafunzi kupanga foleni kwenda kuchukua chakula Sheikh. Chakula wanachokula wanafunzi boarding, na yeye anafanya nini? Anakula chakula hicho hicho. Sasa wakati mwingine usimhukumu mtu kabla an tahkuma ala insani fasma minhu wala tasma anhu, kabla hujamhukumu mwanadamu, hebu kamsikilize anasema nini, kabla ya kuwasikiliza watu wanasema nini. Nikafanya upelelezi wangu, si makosa, lazima nipate ibra na nini na mawaidha katika lile, na sisi tutakuja kuoa wakati huo hatujaoa. Wallahi ilikuwa mtihani sana. Mzee alitokea kumpenda mke wake sana. Unajua ile sana, alitokea kumpenda mke wake sana, tena zaidi ya sana. Na mzee alikuwa anafanya poti Kilindini pale Mombasa. Wakati huo mzee anapokea mshahara mzuri sana Sheikh. Mzee katika mihangaiko yake akachukua maloni ya hapa na pale, akaanza kununua viwanja na kujenga majumba mbalimbali. Lakini cha ajabu, kila nyumba anayoijenga shekhe, kiwanja anaandika jina la mke wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mapenzi ni upofu shekhe. Kila kiwanja jina la mke wake shekhe. Mashaallah, watoto kawasomesha, wamekuwa madaktari, wengine sijui wamekuwa watu wakubwa shekhe. Sasa mzee alipokuwa amezeeka, amefika wakati wa kustaafu, akapewa kile kiinua mgongo chake, si mnakijua kiinua mgongo eh? Akalipwa ile mapesa yake yale. Alipopewa zile pesa zote, akaja akazileta kwa mke wake, mke wangu, zile pesa ndio hizi. Patamu hapo shekhe. Mwanamke alichokifanya sasa, pesa zote akaweka kwenye akaunti yake. Baada ya hapo, mzee akaambiwa na yule mwanamke, naomba uniandikie talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikuandikie talaka tena ya nini? Hapana, mimi na wewe naona hapa tulipofikia sasa, kila mmoja aangalie maisha yake. Akamwambia sawa, nimekuelewa, lakini naomba unikabidhi hati za nyumba zangu zote zile. Anamuuliza, una nyumba hapa eh? Akazitoa zile hati. Hebu angalia hizi hati zimeandikwa jina la nani? Ni jina langu. Una nyumba hapa? Haya, chukua bagi lako na nguo zako, elekea. Mzee bwana akaandika talaka, mzee akatoka. Ndiyo chanzo na sababu kuanza kulala msikitini. Ndiyo. Na wale watoto wote wamemezeshwa sumu na mama yao, ni wakubwa, wana makazi makubwa makubwa, hawamsaidii hata kidogo baba yao. Anapita akiombaomba na analala ndani ya msikiti. Haya ni maafa yanatokamana na nini? Talaka ya jamaa. Kwa hiyo talaka ina madhara makubwa, lakini watu wanaiona talaka ni kitu cha mchezo hivi hivi. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13, ukurasa ni wa 10, utakwenda kuyapata maneno haya insha Allah.